Karibu, karibu sana wana JTM. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Jesus Teaching Ministry hapa Nairobi, Kenya. Hapa ndio headquarter yetu iko, na kwa hivyo tumefika katika msimu mpya ambao ni msimu wa Christmas. Disemba ni mwezi wa Christmas, na kwa hivyo katika hii first week of December, wiki ya kwanza katika msimu wa Christmas, na ukaribisha kwa Jumapili yenye moto, Jumapili ya kupambana na maadui wa ndoa, maadui wa kazi, maadui wa familia, maadui wanaokusumbua katika maisha yako. Vile Musa alipambana na Farao, Mungu alimwezesha akashinda Farao, akaokoa wana wa Israeli. Vile Mungu alitumia Samueli akamaliza Wafilisti akaokoa wana wa Israeli. Vile vile Daudi alimaliza Goliati. Katika Jumapili hii ya kwanza itakuwa Jumapili ya kupambana na madevil worshippers, waganga, wachawi na manabii wa uongo. Biblia inasema, Yesu akasema mwenyewe kwamba a man's enemies will be members of his own household. Yani adui wa mtu watakuwa ni watu ambao wanakujua, ambao wanakuelewa. Mtu ambaye hakujui hawezi kuwa adui, maana hana chochote kupambana na wewe. Inamaanisha hata Yesu alijua maadui watakuwepo. Na kwa hivyo ninapoongea kuhusu maadui, Biblia inasema usilipishe mabaya kwa mabaya, acha ghadhabu ya Mungu. Kwenye kitabu cha Romans chapter 12 pale verse 19, verse 17, verse 20, Mungu alijua kwamba maadui utakuwa nao, na kwa hivyo ndio Mungu akatuandaa mapema ili tukaweze kujua namna ya kusimama na kupambana na maadui. Na ili maadui wakushinde, maadui hutumia madhabahu na huinua madhabahu na kuchinja kwenye madhabahu zao. No, ndio maana katika hii first week of December ama the first week ya hii season ya Christmas tunaenda kuinua madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Jumapili hii vile Daudi aliinua madhabahu kwenye kitabu cha 2 Samuel chapter 24 verse 24 na 25, na tauni ikaisha. Kila maadui ambao umeinua madhabahu, chochote walituma ili ukaweze kuangamia hii Disemba, usiwe na furaha, ndio ivunjike. Yani chochote kitendeke unaposafiri ili uangamie kwa majali ama mikosi ya kila aina, hii wale ambao maadui wamekuandalia, na kuambia tunapoinua madhabahu na kuambia madhabahu zao zitaungua, mipango zao zitasambaratika. Na Jumapili hii tuna dedicate maadui na tunapambana nao. Kudedicate ni ile kutoa sadaka kwa ajili ya kupisha ghadhabu ya Mungu ikaweza kufanya kazi. Biblia inasema whoever is devoted for destruction shall not be ransomed, he must be put to death, kwenye kitabu cha Leviticus chapter 27 verse 29. Na kwa hivyo nakukaribisha katika Jumapili hii tuandamane pamoja. Na katika hii Jumapili pia nitakuwa nafanya tandiko kwa wale wanandoa, na najua Mungu atafungua watu wengi, atawabariki na kuwainua. So kwa hivyo nakukaribisha, njoo na rafiki, njoo na jirani, tukaweze kuungana pamoja katika hii Sunday. Itakuwa Sunday ni prophetic Sunday service, yani kutakuwa na prophetic deliverance katika Jumapili hii, na najua Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Kama una kazi, Mungu atafungua kazi. Hauna ndoa, Mungu atafungua. Mateso ambayo unapitia, Mungu ataondoa. Wagonjwa wataombewa. Itakuwa ni ibada ya special healing, yani tutaombea wagonjwa wote, na najua Mungu atawaponya, maana Mungu anaweza mambo yote, yeye ndio mweza ya yote. Na kwa hivyo nakukaribisha popote ulipo, uwe Kenya, uwe Afrika, karibu sana kwa the first Sunday ambayo ni ya msimu ya Christmas. Kwa hivyo karibu sana, tuungane pamoja na Mungu atakubariki. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru na JTM is always more fire. Amen.